Mwingine mchanganyiko. Ndio. Kwa ndugu zangu, bila kupoteza muda, hii ni somo inahusu mfumo wa ujenzi wa barabara. Wewe ikiwa kama ni dereva ambao una greda, unakwenda kuomba kazi kwenye makampuni, umekubaliwa. Ndugu yetu, funguo hii hapa, greda lile pale, nenda kalifanyia kazi. Utakachokuwa unahitaji kuzingatia, lazima uhakikishe kwamba mifumo yako ya hii jembe kwamba imekamilika katika somo kamili la kuijenga barabara. Kwa hiyo somo la kwanza ambalo unahitaji lazima uitesti mkandamizo ambao wakati hii jembe inakwenda chini na juu. Hapa tunapata mkandamizo ambao wakati. Somo hili linahusu kuweka level barabara. Unapata formula hii hapo. Huu ni mkandamizo ambao wakati. Mkandamizo wa pili, lazima jembe yako iwe na uwezo wa kutoa slide mikandamizo ya kushoto na kulia. Mikandamizo ya kushoto na kulia tunaipata kupitia kwenye formula hii hapa. Ukikandamiza kulia, kushoto kunainuka, na ukikandamiza kushoto, kulia kunainuka.
Jenga. Oh, watu angalie mashine. Eh, kweli.
Somo hili linahusu slide ambazo za pembeni.
Hivi na hivi naenda huyo. Maua baba, maua.
Somo la tatu unaweza kufuata somo la kuingiza udongo ndani.
Sasa hivi maua.
Ina maana kwamba baada ya kuweza kubomoa kupitia lipa, barabara yako chakavu umeibomoa, unapoweza kuhitaji kujenga, lazima ukusanye udongo kati ya kushoto na kulia.
Oh, ambao chukua vilio wewe.
Somo la kukusanya udongo kushoto na kulia, una engage gia hii hapo, unahamisha jembe kutoka usawa hapa unaipeleka hapa.
Piga kwa timba. Sasa simu hiyo. Hapo unakosa.
Unapoweza kuipeleka hapa, ina maana kwamba kulia kunatangulia, kushoto kunarudi nyuma.
Sasa simu. Sogea karibu bwana wewe. Kamera gani mane?
Somo hili ukilifanya, utachukua udongo kutoka kulia kuujaza ndani, na somo hili ukiligeuza upande wa pili, utachukua udongo kutoka kushoto kuingiza ndani.
Mtu hii jamani, hela tuone.
Hapo unakusanya udongo kati ya kushoto na kulia. Somo linalofuata ni somo ambalo la kuweza kuua matuta. Kuua matuta baada ya barabara yako chakavu, magari yamekuja vifusi yamemwaga, hauwezi ukaichukua geti yako ukaiweka kati.
Ndio linatembea.
Leta jembe. Leta jembe.
Kinachohitajika lazima uiweke pembeni, kisha uchomoe jembe. Kuchomoa jembe ina maana kwamba hii inatoka jembe, tunamaanisha kwamba chini katika mazingatio yangu kuna mfumo ambao wa gia ambayo hii hapa tumeitengeneza.
Eh. Baba takongoloka hilo.
Ina maana kwamba gia hii hapa ukiunganisha ukaileta juu, utakuwa unahamisha jembe, ina maana kwamba itakuwa inakwenda kushoto au inakwenda kulia.
Eh? Mm.
Kwa hiyo katika 5% ile ambayo ilikuwa na mapungufu, ina maana kwamba yapo.
Huyo anarekodi sauti huyo.
Eh, mahindi yanaibiwa. Tulia wewe.
Kwa hiyo baada ya hapo tunakuja kwenye mfumo ambao wa nyuma. Mfumo wa nyuma, hii hapa ni mfano ambao wa lipa. Hii lipa imesimama katika mfumo ambao wa lock. Hapo wastani uko juu.
Kuwa na mwenyewe babu, unaona nini?
Lakini kuna gia ambazo zenye uwezo wa kupress jembe lakini haziwezi kushusha.
Kuwa na
Tunamaanisha kwamba gia hizo ni hapa ambayo hii haina uwezo wa kuweza kushusha jembe chini. Pia kuna hii hapa nayo haina uwezo wa kushusha jembe chini. Pia kuna hii hapa nayo haina uwezo wa kuweza kushusha jembe chini. Lakini iliyokuwa na uwezo mkubwa moja kwa moja ambao ni hii hapa. Kwa hiyo hii utakapokuwa umeishusha moja kwa moja utakuwa unatoa somo la kuweza kubomoa. Kwa hiyo baada ya formula hizi hapa tunakuja kwenye elimu ambayo ya vitendo. Kwa hiyo elimu ya vitendo tunaonyesha mfano ambao wa kuweza kubomoa. Somo la kubomoa, mfano utakapokuwa umeishusha hii hapa na kuiendesha kuipeleka mbele, ina maana kwamba utakuwa unaonyesha picha ya kuweza kubomoa. Hapa tunaonyesha picha ya kuweza kubomoa. Mfano huu ni mfano ambao wa kuweza kubomoa. Kwa hiyo utakapokuwa umebomoa, utaipandisha juu, utarudi tena nyuma hapa, utashusha tena wastani, utaonyesha tena formula ambayo kuweza kubomoa. Hapa utabomoa. Kwa hiyo baada ya kubomoa.